Pepo hili la watu wanaotaka kutumia Afrika kama sehemu ya vurugu, na wao wakatuletea silaha ili pepo kama alivyotuepusha na corona, basi atuepushe na hii kitu. Wewe uone tu rohoni, tuna Jumatano, tuna Alhamisi, tuna Ijumaa, tuna Jumamosi, tuna Jumapili. Siku tano zinazokuja baada ya Jumatano ngumu mno. Kwenye uchaguzi unatakiwa uwe makini. Sema amina vijana. Vijana mko hapa, umetoka Kyela kuja kutafuta maisha, umetoka Chunya kama mimi mkoa wa Songwe kuja kutafuta maisha. Maisha yako yasije yakaharibika kwenye uchaguzi huu. Sema amen. Kwa sababu wamesema hapa hatutaki watu, siwepo. Unapotakiwa kuwepo, maana yake unataka ugomvi, umejizatiti au kwa hiyo ninawasihi vijana, wewe unaendesha bodaboda, watakuvunja mguu na bodaboda yako hiyo, mwenye bodaboda anakunyang'anya kama mwingine. Tuje hapa tumuombe Mungu, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ziko nchi mpaka leo hazina amani kwa sababu ya watu kuwatumia vijana. Na vijana mara nyingi ndio mnatakiwa kuwa mbele. Mko na kina mama hapa vielele kweli. Yaani ni kielele wa siasa kuliko kielele wa Yesu. Ukiambiwa leo hii tukuweke mstari wa mbele uwe kielele kwenda tukahubiri injili Mwanjelwa, mama yangu mwambele ufiki umerudi nyuma. Lakini nikikwambia hivi, vaa sare. Haya kielele. Mama ajabu amekula mzuka. Sasa wewe Roho Mtakatifu unaye kweli wewe? Alafu kabisa polisi amekaa pale na shaba. Msije. Mimi mwenzako nikipiga kura nitakuja madhabahuni hapa. Sasa wewe kama utapiga kura unaenda kulinda, kalinde. Lakini Alhamisi tukisikia huko Central na kuja kukuangalia na vibao pale pale, polisi huyu mzee atufai. Kwa hiyo tunaona kwa mjinga kiasi hiki. Mimi nakwambia ziko nchi tunaangalia hakuna amani. Hizi chaguzi hizi tuwe makini. Shetani anataka damu za Watanzania. Haleluya. Sasa wewe usiwe mojawapo wa ile kafara. Ni lazima watu tumuombe Mungu tuvuke salama juu ya hili. Maandamano yakitokea, polisi wataziba Mbalizi. Mbalizi ndio kwa mnatusikia redioni. Wataziba Uyole nane nane, watakata. Wataziba usafiri. Mwenzangu na mimi, kura yako ni mpaka uende ukahangaike kaa ndege. Ndio maisha yetu. Uende ununue kitu Mwanjelwa, uende ukauze Mbalizi, sio maana yake? Haya, kitumia wiki mwenzako anaandaa hivyo. Hapa Mtanzania mwenye chakula mwezi kwa wapi? Maana unajua uchaguzi ni kesho. Si kesho kesho kutwa. Si ndio? Hebu jiulize, wewe una chakula cha kukaa chakula mwezi? Eh? Nyumba yako kodi inaisha mwezi ujao. Na mwenye nyumba anataka kodi. Mtaji wetu. Wakati Petro amekamatwa, kanisa lilimwomba Mungu. Walijua nafasi yao kwenye maombi. Tuombe Mungu Jumatano tuvuke salama.